Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ndo bado tunaendelea, bado ni raundi ya 9.
Yani Hassan Mwakinyo ni miongoni mwa mabondia wachache sana ambao wanaweza kucheza na miguu yote. Sio rahisi sana bondia kucheza kwa kuweza kubadilisha miguu. Na ni kitu ambacho yeye kinampa sana advantage kubwa.
Mashabiki, oh, hey, hey, hey. Mashabiki wameitika katika ukumbi huu wa Warehouse Masaki. Oyo! Oyo!
Knockdown ya
Umeona
Oyo!
kwanza chini.
right umeiona,
Oyo! The
Imempeleka chini.
right
return of the
Right
umeiona,
king, Hassan
imempeleka chini.
right umeiona,
Return ya
Mwakinyo! Real knockout.
right umeiona, right
nimeiona.
The knockdown, round ya 9.
imeonekana.
Hassan Mwakinyo anawasimamisha mashabiki wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania, na Latei amekubali, anasema kwamba hawezi kuendelea, hawezi kuendelea tena.
Anampa knockdown. Mchezo umemalizika kwa knockout.
Enough is enough. Hassan Mwakinyo, the return of the king, the champions, Hassan Mwakinyo.
Niliwaambia akikaa Southpaw anakuwa na right kali sana.
Anakuwa na right, na ni jambo ambalo Hassan angelitambua mapema. Mapema tu huyu tusingekuwa naye mpaka sasa.
Your referee, Howard Foster.
Alikuwa ashamaliza mchezo mapema sana.
Ngumi yenye thamani ya
And now,
Hassan Mwakinyo
milioni 10
your referee, Howard Foster.
anaonekana ni mtu ambaye akikaa southpaw anakuwa na ngumi nzuri sana.
ilikuwa ni left hook.
Na anakuwa na right kali sana ambayo inaweza kumpa madhara mpinzani.
Ilikuwa ni left hook ambayo imemwangusha bondia Daniel Latei, na baada ya kuinuka akasema hapana, kisago hichi siwezi tena kuendelea, ambayo ndio imeweza mimi naweza kusema kwamba ile left hook yake ina thamani ya milioni 10 ya mama.
Kabisa kabisa.
Ina thamani ya milioni 10 ya mama. Left hook ya Hassan Mwakinyo imeweza kumaliza na leo kuonyesha kwamba aliposema the return of the king, kwamba kurudi kwa mfalme wa ngumi nchini Tanzania na Afrika kupitia mkanda wa WBO. Hassan Mwakinyo leo ameweza kutetea ubingwa wake huu. Hassan Mwakinyo ameweza kutetea mkanda wake leo na kuweza kushinda kwa knockout round ya 9. Alimseti na uppercut, akaja right hook, akamaliza na left hook. Na Daniel Latei akasema enough is enough. Na ukiangalia Ismaili ya Hassan Mwakinyo inaeleza mengi. Anasema lazima Watanzania muendelee kuniamini.
Mechi haijaisha. Mechi haijaisha jamani.
Watanzania niendeleeni kuniamini.
Tushukeni chini.
Muda mwingi angecheza Southpaw huku tusingefika, muda tusingefika kabisa.
Tushuke chini, tushuke chini. Makocha tu ndo wanaotakiwa hapa.
Sema alicheza orthodox akawa ana punches na mkosa kosa nyingi sana, lakini nilikuwa na imani akikaa Southpaw kwa
Kocha pekee ndo anaotakiwa hapa.
Ndio.
Yeah.
sababu mechi nyingi nilikuwa namuona na washusha na right nyingi sana wapinzani wake. Akikaa Southpaw ujue lazima awashushe.
Okay. Na matokeo kutokea kwa majaji wote, Mwakinyo Hassan kutoka Tanzania ameshinda kwa KO raundi ya 8 dakika ya kwanza.
Tumsikilize ring announcer.
Tumsikie sikie kwanza Mwakinyo, tumsikie kwanza Mwakinyo. Yeah. President, tunakuomba. Mkuu wa wilaya mheshimiwa, tunakuomba pamoja na dasi, promoters pamoja na wadhamini tunaomba. The here. Mkanda upo tayari.
Na matokeo, President tunakuomba, mkuu wa wilaya mheshimiwa tunakuomba, pamoja na dasi, promoters pamoja na wadhamini tunaomba. The here. Mkanda upo tayari kabisa kutoka kwa President wa WBO Africa, Mr. Sami Captain. And the winner is
Makofi mengi sana kwa ndugu yetu Mwakinyo kwa kazi nzuri aliyoifanya siku ya leo. Lakini makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo nilisema, hii ndio salamu ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpa hongera sana ndugu yetu Mwakinyo. Nilikuwa naangalia zile combination na jabu zilizokuwa zinapigwa, nilijua raundi ya 10 haifiki. Na kwa kweli kwenye raundi ya 8 kwenda kwenye raundi ya 9 hivi tumeona mambo makubwa ambayo ameyafanya. Hongera sana, Mama Samia yuko na wewe. Na leo mgeni wetu rasmi alikuwa awe mkuu wetu wa mkoa, lakini kama ambavyo tunafahamu kuna ajali ya gorofa limeanguka pale Kariakoo, na nitumie nafasi hii tumpe pole sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na viongozi wetu wote wa kitaifa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wetu wa mkoa, na mkuu wa mkoa yuko pale. Kwa hiyo pokea salamu nyingi sana za Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ushindi huu wa siku ya leo. Hongera sana, na kwa kweli unastahili pongezi kubwa sana. Tumpigie makofi mengi sana. Na Mheshimiwa Rais, kama ambavyo umeona, aliniambia nifikishie hizi salamu. Kama ukishinda kwa KO, na tunajua Mheshimiwa Rais ni shabiki na mpenzi namba moja, ni champion namba moja wetu kwenye eneo hili la michezo. Kwenye mpira wa miguu tumeona anafanya kazi kubwa kuhamasisha na kuleta morali kubwa, lakini kwenye ngumi pia huko Mheshimiwa Rais yuko pia na vijana wote. Kwa hiyo hongereni sana vijana wote wanaopigana, hongera sana, na Mheshimiwa Rais ataendelea kuwaunga mkono vijana wote wanaopigana kwenye eneo hili la ngumi, hasa ngumi za kulipwa. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kama ambavyo tunafahamu, tarehe 27 tuna jambo letu muhimu la uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitumie nafasi hii ni wasii wote, ni waombe wote ambao tumekuja hapa tarehe 27 mapema tujitokeze kwa wingi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.